Yes, karibu mwanamichezo, tukujuze habari mbalimbali za kimichezo zilizojiri ndani ya soka la Tanzania lakini pia nje ya soka la Tanzania. Kuhusu safari zaidi ni taarifa na msafara mzima wa klabu ya Simba utakaoondoka siku ya Jumatatu hapa Tanzania kuelekea Uturuki ambapo ndipo itakuwepo kambi ya klabu ya Simba. Ikiwa pia kuna taarifa zimejiri zikimhusu Jean Baleke ambaye anaondoka Tanzania kurejea kwao Kongo kwa ajili ya kwenda kurekebisha passport card yake ili aweze kuingia nchini Uturuki. Msafara mzima wa klabu ya Simba utakuwa kama ifuatavyo: Golikipa atakuwepo Al Salum bwana mdogo na Luis Santos akiwa ni usajili mpya. Aishi Manula hata kuwepo kwenye msafara huo kutokana ni majeruhi na yupo anauguza, lakini pia mabeki ni Henok Inonga, Shomari Kapombe, Shomi The Way, Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia kuna Che Fondoh Malone, usajili mpya huu kutoka Coton Sport ya Kameruni. Kuna Israel Patrick Mwenda na Kennedy Juma, ikiwa Joash Onyango yeye ameachwa na amejiunga na kikosi cha Singida Fountain Gate kwa mkopo kutoka kwa klabu ya Simba ili akaweze kumalizia mkataba wake wa mwaka mmoja uliosalia. Ndio maana hayupo kwenye listi ya mabeki ambao watasafiri kwa ajili ya maandalizi ya pre-season huko Uturuki. Lakini pia kuna viungo Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka yupo, Sadio Kanouté, Saido Ntibazonkiza, Mzamiru Yassin. Pia kuna Pape Ousmane Sakho, Aubin Kramo ni usajili mpya, Nasol Kapama, Kibu Dennis na Fabrice Luamba Ngoma kutoka Al Hilal. Na safu ya ushambuliaji itakuwa ni kama ifuatavyo: kuna Moses Phiri, Jenerali Phiri, kuna Willy Essomba Onana kutoka Rayon Sports ya Rwanda ikiwa ni usajili mpya, lakini pia kuna John Raphael Bocco captain, lakini pia kuna Habibu Haji Kyombo, Mohamed Musa na Jean Othos Baleke ambaye amerejea kwao Kongo kwa ajili ya kurekebisha passport card yake ili aweze kupata ruksa ya kuingia Uturuki. Makundi hayo yatasafiri Jumatatu na Jumanne ikiwa tarehe 11 na siku ya Jumatatu. Kundi la kwanza litaondoka Tanzania Jumatatu na kundi la pili ambalo litarejea baadaye akiwemo Jean Othos Baleke na wale wote ambao watasajiliwa, ikiwa ambao hajakamilisha usajili na taratibu zote za kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi watawasili nchini Uturuki kujiunga na wenzao kambini huko huko kwa ajili ya maandalizi mazima ya pre-season. Wachezaji wapya ambao wamesajiliwa ambao mpaka sasa wamekwisha kupata utambulisho ndani ya kikosi cha Simba ni Aubin Kramo, Essomba Onana, lakini pia kuna taratibu za mwisho zinakamilika kwa Luis Santos Mbrazili golikipa huyu na Che Fondoh Malone kutoka Coton Sport ya Kameruni ikiwa na yeye tayari yupo Tanzania, lakini pia kuna Fabrice Ngoma ambaye sakata lake limeibuka baadaye likaja likakatishwa na klabu ya Al Hilal, lakini viongozi wapo kwenye mchakato wa mwisho kuhakikisha wanaenda kumaliza dili hili la Fabrice Luamba Ngoma kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuelekea Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao kule nchini Uturuki. Lakini pia wote wachezaji waliosalia watakutana na timu huko huko wakitokea nyumbani kwao, lakini pia klabu ya Simba itaondoka kuanzia Jumatatu na Jumanne ikiwa wachezaji wote watasafiri kuelekea Uturuki kwa ajili ya kwenda kuanza rasmi maandalizi yao ya pre-season, na hiyo ndiyo full squad ya klabu ya Simba ambayo inatarajia kuondoka Tanzania kwa ajili ya maandalizi mpya ya msimu ujao, ikiwa ikumbukwe ngao ya jamii klabu ya Simba wanakwenda kuanza na Singida Big Stars, huku wananchi Young Africans wao wataanza dhidi ya Azam FC, na atakayepatikana mshindi katika michezo hiyo ya kwanza basi watacheza fainali kwa ajili ya kumpata mshindi wa ngao ya jamii. Sio kama ilivyokuwa imezoeleka kwamba ngao ya jamii inachezwa na mechi bingwa wa shirikisho kwa maana ya kombe la FA na bingwa wa NBC. Hapana, sasa hivi ngao ya jamii itahusisha timu nne na mnyama atakutana na Singida Fountain Gate, lakini Young Africans basi watamenyana na Azam. Ina maana ni uso kwa uso Faisal Salum Abdallah na waajiri wake wa zamani Young Africans.